Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha magazeti na kuletea yaliyojiri katika magazeti ya leo, ambapo gazeti la Mwananchi katika habari kuu linaandika madudu, ripoti ya CAG, Samia acharuka, tunaua nchi wenyewe, ashtukia mchongo ndege mpya ya ATC kupandishwa bei, mifumo ya TPA, TRA player bargaining kala moto. Hiyo ni habari kutoka gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe tunaona ripoti ya CAG madudu tena, Saut sasa kurejesha shahada za madaktari 162, rais ataka waliohusika wawajibishwe, mashirika mizigo kwa serikali yafutwe. Katika gazeti la Uhuru, Rais Dr. Samia acharuka baada ya kupokea taarifa zilizowasilishwa na CAG, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini, kasoro za anikwa, awaagiza viongozi watendaji wa serikali kuzisoma na kuelewa vyema taarifa hiyo. TAKUKURU ya 14.2, maagizo ya Rais Dr. Samia kwa vyombo vya habari. Tume huru yapendekezwa kuchunguza ukiukaji wa maadili. Katika gazeti la Majira, Rais Samia awasha cheche ripoti ya CAG. Samia atoa maagizo mazito ripoti ya TAKUKURU. Vyombo vya habari fanyeni kazi bila woga. Mtoto wa ua takriban wahamiaji 40 Mexico. Gazeti la Habari Leo, Samia awambogo fedha za umma, awataka watendaji kujibu hoja za CAG, wabadhirifu wang'oke, aziweka nje panda TTCL, NDC wataka mifumo sawia TPA, TRA, TAKUKURU ya kuwa bilioni 14 mali za taifishwa, CAG anika hasara za ATCL, TRC, NHIF. Profesa Mahalu aeleza kiini cha wenye shahada zilizofutwa. Katika gazeti la Mwana Spoti lenye linasema Brazil mastaa Simba kushtua, ataja mkakati wa kuishusha Yanga, Nyoni apewa kazi maalum, kikosi kikipaa CAF yaanza na Yanga, Mazembe yaingia mchecheto, muda apewa 200 Yanga, Tambwe tukutane kimataifa.